Huyu mtu anatuacha bila food, hakuna kitu kwa nyumba, hadi nakosa maziwa. Yaani nasikia tu vibaya.
Hello, hello, good mornings, my good people, queens and kings. Oh, it's another day, a new day ambayo Mungu tu ametujalia. Ni kwa sababu kila siku inakuanga na sababu yake, kwa sababu kuna wengi ambao hawako uhai, but we are, si tuko uhai. Na mimi huwa ninasema Mungu amenifanya kuwa uhai na amenipatia siku ingine ni kwa sababu ako na kusudi njema, na pia kuna kitu anataka nifanye, either ni kubadilisha maisha ya mtu mmoja, either ni kusaidia mtu mmoja, either ni kuongea naye maybe nimweke nguvu. Na huwa ninaomba Mungu usifanye siku yangu isiwe tu ni hivyo bure, niliamka tu nimeshinda tu na imeishia hapo. So nataka kuwashukuru sana guys, nataka kuambia asanteni sana, mmenishikilia, mmenisupport. Nataka tu kusema Mungu awabariki sana venye mmeendelea kuview, kufollow, kusubscribe up to 15K subscribers now ndio tunaelekea. So guys, Mungu awabariki. Ninaomba tu muendelee kushare, kushare, kushare. Share to your friend, a friend to a friend. Tuendelee hivyo maybe kwa groups. Tuone tumeenda, tumeenda, na ninaamini Mungu atazidi kuinuliwa. So leo niko na msichana ambaye amenitembelea na kuna mambo ambayo anataka tuongelee. Na so kwa sababu sitaki kumsemea, nataka yeye mwenyewe akuje akalie hapa atuelezee ili tuweze kujua zaidi. Maybe kama kuna kitu anataka tumsaidie. Kwa sababu alipokuwa anaongea na mimi alikuwa ananiambia amenitafuta sana, na in fact amenitafuta kwa simu, amenitafuta kwa muda, but sasa nimepata nafasi na at least ni kwa sababu haijakuwa rahisi kwake. Na akaniambia ako ready hata followers wangu wasikie tuweze kumsaidia pamoja. So huwa ninawaambia hii platform ni yenyu, si yangu peke yangu. So huwa ninawaambia nyinyi ndio huwa mnanisaidia venye nitafanya na venye nitakuwa. So kwa sababu mmekuwa wa msaada kwa wangu, najua hata nyinyi mtakuwa wa msaada kwa huyu mrembo. Ni msichana mdogo tu, but she has gone through. So karibia tu kamera my girl, atuambie anaitwa nani. So karibu. Kwanza uvae hii karapela. List ndio tukue na sauti watu wasikie. Sitaki kujiongelesha peke yangu, ningetaka tuelewane kidogo na watu kidogo tu guys, naweza kumvalisha kwa sababu ya sauti, sababu sitaki tuongee mambo ambayo ni kama tunajiongelesha peke yetu. Hi, how are you?
I'm fine.
You are good.
Yeah.
You are beautiful.
Thank you.
You are amazing. And you are wonderfully made.
Thank you. Thank you.
Tuambie jina yako.
Mi naitwa Muthoni.
Naitwa Msoo.
Yeah.
Acha nikuite tu Msoo.
Yeah.
Umekuwa aje Msoo?
Nimekuwa poa lakini issues hapa na pale. Yeah.
So, ningetaka nikupatie nafasi kwanza uwaelezee watu kidogo kuhusu maisha yako. Umekuwa aje, umelelewa wapi and all that. Karibu.
Habari zenyu viewers wa Suzy, naitwa Msoo. Nimelelewa huku Nairobi, nimegrow huku Nairobi. Yeah.
Na kusoma.
Kusoma nimesomea tu huku.
Okay.
Yeah.
Umesomea tu huku Nairobi.
Yeah.
Alafu sasa kuna mahali sasa tumefika. Ile issue ambayo imefanya unitafute, umenitafuta for long. And I thank God for this opportunity. Ni kwa sababu ametupatia nafasi, at least shughuli zimekuwa kidogo. So, si uliniambia uko ready kushare na watu wajue what you are going through ili tujue namna ya kukushikilia.
Niko ready.
Kwa sababu uliniambia shida yako ni mentally. Inakusumbua mentally. So na kwa sababu niko na viewers wa nguvu sana, so si ningetaka tu utuambie what you are going through.
Asante Suzy kwa venye umenipea hii chance. Nashukuru sana.
Karibu.
So endelea, tunakusikiza.
So mimi nikiwa shule form 2, kuna kijana wa area yetu. Yaani mahali kwetu na kwao si mbali. So hatukuwa tunajuana na huyo boy ile sana. Tulikuwa tunajuana tu ile ya juujuu. And nikiwa form 2, hiyo time nikiwa form 2, tukakuja kujuana, tuseme ilikuwa second term. Tukakuja tukajuana kabisa. Yaani ikakaa ni kama sasa ni relationship. Ikakuja then before sasa hiyo mwaka iishe. Yaani ilikuwa ni kama ilikuwa kama birthday. Akakuwa na birthday, akaanza kuita watu. Unaona bado niko shule. Ikakuwa ni kama birthday. Sasa anaita hadi mamuli wake. Tukaenda, sasa hadi mi akaniita mi ka demu yake.
Sasa imeingia kwa relationship mpaka sasa, na umeniambia mlikuwa mmejuana like mwanzo wa form 2 ama?
Nikaenda. Mwanzo wa form 2. Sasa tuseme ni kaa second term hapo.
Okay. Sasa amewaita bash.
Sasa ametuita bash. Imehappen akakuwa na bash.
Na sasa sasa uende kwake bash, na hapo mbeleni ilikuwaje? Relationship ilikuwaje?
Yaani
Venye mlianza relationship?
ilikuwa tu sawa. Ilikuwa tu sawa, mambo ilikuwa sawa.
Aje sasa mlikuwa mna meet, wewe ni mtoto wa shule, si ndio? Na yeye ako shule ama amemaliza shule?
Yeye ashamaliza, ni msee wa nduthi.
Ah, okay.
So unaona hata sometimes nikienda shule alikuwa ananipeleka na nduthi.
Ulikuwa day school?
Nilikuwa day school.
Okay.
Saa tu tunapatana. Alafu nilikuwa nataka pia ku have time na yeye sana. Yeah.
Okay. Sasa akawaita bash.
So tukaenda bash. Bash ikakuwa sawa, lakini unaona sasa watu walienda. So mi ni mimi na yeye. Hey,
Kwa nini unakubali mbaki wewe na yeye? Ulikuwa unatembea kwake hiyo mbeleni?
hapana, sikuwa naenda. Suzi, acha nikwambie tu ukweli. Hata mimi nilikuwa, yani, nilikuwa nishampenda. Like, hadi ukimwangalia tu wenyewe, unaona ni msee ako good looking, ni msee mcute, unaona.
So, haukuwa na shida sasa hata ukibaki kwake cause ulikuwa hata yeye ulikuwa into him.
Ah ah. So unaona already nilikuwa into it.
Okay. Okay. Alafu?
Alafu sasa vile kulienda, yani sijui vile kuli happen. Yani acha tuseme tu ili happen.
Hiyo sasa tujijazie.
So, yani acha niseme tu one thing led to another.
Wasichana we, okay. Hiyo tujijazie viewers venye kulienda tusitake kujua sana, and after that sasa utaenda home, utalala.
Yeah. So, yani after that nilirudi home.
Hiyo tu siku au kulala.
Hapana, nilirudi home the other day, the next day. So, hii siku
Mso, nini ilikuwa ya bash, ilikuwa ya Saturday, Sunday?
bash ilikuwa ya Saturday.
Oh, ilikuwa ya Saturday. Oh, sasa ukarudi home Sunday. Nilikuwa nafikiria ilikuwa ya Sunday. Sasa home Monday ni shule. Okay.
Ah ah, nilirudi siku ingine.
Okay. Okay.
Yeah, so
Hao, utaambia mama aje? Mtoto wa shule amelala nje ama ulikuwa umelala wakati mwingine? Was that your first lover ama?
okay, mom vile nilirudi home, mom in fact alikuwa amenikasirikia kabisa.
Na ninauliza, was this your first lover ama ulikuwa na relationship ingine hapo mbeleni?
Alikuwa first lover.
Okay.
So sikuwahi lala nje tena.
Okay.
Yeah. So sasa nimerudi home.
So umerudi home, umepata mam. Sasa ninajiona hata mimi nimekasirika yangu yote na ule msichana wangu.
Yeah, nimerudi home. Mama amenikasirikia, ameniuliza kwenye ni, unajua obvious tu siwezi mwambia kwenye nilikuwa. So nilirudi home, nikajaribu kusikiza mom. Mama alinisikia juu nilimwambia tulikuwa kwa beshte yangu, tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunafanya revision huko, so akanisikia. Na hiyo Sunday tukaenda hadi tukaenda church.
Na mam sasa uko very innocent.
Hadi mom, sasa mama ashanisikia juu nilimwambia tulikuwa tuna
A very innocent girl.
yeah.
Okay. And after that,
So sasa si Monday nimeenda shule na Sasa nikaendelea tu kwenda shule kabisa. So period zangu hazikukujanga. Lakini unaona sasa sikuwa na ile ati kushtuka ati kuna kitu inaweza kuwa imehappen. Juu unaona period zangu ni irregular. So nikakaakaa. Yaani asubuhi ikifika naanza kuona nikaa nausea, unaona kutapika. Maybe nafikiria ni malaria, mama ananiambia anipeleke hosi. Nakataa. Juu sikuwa na, unajua sasa ananiambia kwa nini mimba uko nayo? Namwambia hapana. Tunaona mara ya kwanza huwezi pata ball.
Symptoms sasa zimeanza zile za morning morning ama?
Zile morning morning. So hey, ile time nilikuja kujua, nilijua niko na ball ya miezi 4. 4 months.
Bado unaenda shule, husikii mabadiliko kwa mwili wako?
Sasa unaona naisikia asubuhi. Mostly ilikuwa ina happen asubuhi nikienda shule. Unaona saa hiyo maybe saa zingine mama hajaamka. Juu saa zingine mimi ndo nilikuwa najitayarisha kwenda shule.
Na kijana unamwelezea venye kunaendelea?
Sasa kijana nilikuwa namwambia, lakini yeye ako like tu hakuna shida. Lakini sasa vile nilimwambia niko na ball, akaniambia ako sawa na kulea mtoi.
Okay.
So ikakuwa
Uta move in kwake ama sasa utaendelea tu kukaa home?
sasa unaona hadi ilikuwa hard kuambia mama niko na ball. So ndio sasa alikujanga akajua. Sasa
Akajua aje, ulihepa home, uliendelea kukaa home, hapo ndio nataka tujue. Ama kijana alikukujia home after kujua uko na mimba yake?
okay, mara ya kwanza nilienda hosi na nilienda peke yangu. Juu unaona nilikuwa nakataa mama nipeleka hosi. Kwanza nikaona nijipeleke hosi peke yangu.
Nataka tuharakishe mso, so umejipata uko na ball, kijana atakukubali mkae na yeye ama?
Kijana alikubali nikae na yeye.
So ukatoka home ukaenda kwake ama akakukujia ama ukafukuzwa na mama? Hapo ndio nataka tujue.
Sasa tulikosana na mama. Ndio nikaenda kwa kijana.
Mama alikuja kujua uko na ball.
Mama alikuja kujua niko na ball. Ndio sasa akanifukuza home. Ndio nikaenda kukaa na kijana.
Okay.
Kijana alikuwa mzuri sana.
Sasa life yenyu na kijana ikakuwa aje?
Ilikuwa poa sana sana sana. Yaani hadi tu nilikuwa na, yani nafurahia tu kukaa na yeye hata kama tulikosana na mama, nasikia tu niko sawa.
Ulikuwa unasikia yeye ndio ulimwengu wako? Okay.
Nilikuwa tu niko sawa kabisa, naona ananishughulikia, anatupeleka hadi out, saa hiyo niko na ball, anatupeleka out.
Mkiwa na nani? Na mabeshte ama mkiwa na ball?
Saa zingine tukiwa na mabeshte, saa zingine mimi na yeye hivyo.
Oh. Okay. So ikafika mahali sasa, masiku zimefika za kupata mtoto, life imekuwa poa.
Life imekuwa poa, nimeenda nikapata mtoto.
Sasa maisha imeongezea mtu mwingine mmoja.
Sasa maisha imeongezea mtu mwingine.
Demand zimekuwa juu. So life itakuwaje? Itachange ama itaendelea tu kuwa ile ya raha raha?
Okay, sasa si nishapata mtoto. Tuseme like 5 months. Kitu 5 months. Huyo mzee akakuja akaanza kuchange. Hadi mimi mwenyewe najiuliza kwani shida ni nini? Like hadi inafika sometimes hata food hatuachi, niko na mtoto mdogo. Nikimpigia simu hata hachukui.
Hizi sitaki interrupt nazo sana. Isilete interruption kwa sauti. Okay.
So nikimpigia simu hata hachukui. Like
Na akikuja baadaye atakwambia kwa nini hakuwa anakuchukulia simu.
ananiambia ati alipata kazi. Na nikichunguza si job. Ameenda tu na huko kwa club, analewa na mademu. Sisi ametuacha home bila food. Yeah.
Unajua kuna mambo zingine sasa sitaki kuingilia sana, but hapa tunaelimishana kwa sababu nataka pia hii story yako pia elimishe watu wengine. Kuna venye sasa sisi hata si wamama tunakuanga, ulikuwa unapenda bwana yako sana, but the moment mtoi ameingia, sasa love ya bwana umegawa, imeanza sasa kuwa ni ya mtoto. Ama alianza kufeel ni kama unakuwa too much kwa mtoi sasa, ile sasa yeye haumuonyeshi attention, haumpatii attention ama.
Hapana, mimi siwezi sema ati juu mtoi alikaa, mi nilikuwa nampenda. Na hata si story ya mtoi, hata before tupate mtoi, bado mi nilikuwa nampenda. So si ati Vile mtoi alikuja ndo niliacha kumpenda. Mi bado nilikuwa nampenda.
Si maybe time yako mingi ulikuwa unapatia mtoi na yeye anaona hauna time yake.
Hapana. Ah ah. Yeye sasa ndo alichange. Eh.
After kuchange?
Sasa after kuchange nikijaribu kumuuliza reason ni nini, haniambii, anaanza kunikasirikia, ananitusi. Suzy, una imagine nimetoka kuzaa, sijaka, yani huyu mtu anatuacha bila food, hakuna kitu kwa nyumba, hadi nakosa maziwa. Yani nasikia tu vibaya. Times. Saa zingine analala na huko nje.
Na saa zile amekuja sasa atawapaia food ama itakuwa aje? Ni kitu inakuanga kila siku ama ni sometimes?
Yani sometimes ako sawa, sometimes vurugu. Yani sio daily. Ah ah. Lakini ile tabia tu iko.
Sasa kwa sababu ulinitafuta na hizi ni mambo sasa za nyumba, mtu anaweza shindwa ataingilia wapi. Sasa ulikuwa unataka nikusaidia aje?
Mi venye ningetaka unisaidie. Yani kitu mi siwezi taka ni mtoto wangu ati akue as in agrow bila baba. Sasa mi venye ningetaka uongee na yeye, tuone kama tutasort hizi issue juu mi bado nampenda hata akinifanyia hizo mambo. Juu yeye tu ndiye baba mtoto wangu. So ningetaka uongee na yeye.
Niongee na yeye sasa aje mso seriously?
Sa maybe nimuite, nijaribu kuongea na yeye ama ujaribu kuongea na yeye.
Si ataona kama naingilia boma yake?
Sasa sina otherwise, mi nampenda. Ningetaka sana tu unisaidie.
Wa, wa, wa. Hakuna kitu ingine unataka tu sasa niongee na yeye, una feel tu.
Uongee na yeye at least tuone kama ata change.
Oh my God. Kazi zingine zinakuanga ngumu lakini si ngumu kwa Mungu. So the first thing unataka kwanza tuongee na yeye.
Uongee na yeye at least tuone kama ata change. Juu aki mimi nachoka kumvumilia.
Sasa nitampata aje?
Sasa maybe nikupe namba yake uongee na yeye. To meet. Inaweza kuwa poa sana.
Well, viewers, hii kazi ni ngumu lakini ile inashinda binadamu, Mungu hawezi shindwa. By the way, it's my happiness at least nione hii boma yenyu imesimama na hata wengine wengi, kwa sababu watu wameingia into depression. Wengine unapata wanajinyonga kwa sababu ya mapenzi, but in you uweke ile ya kwamba ni ile kitu kama sasa haitakuwa solved ama ichange, be ready for anything.
Yeah.
Kwa sababu life has to continue. Usiweke ndani yako ile sana. Kwa sasa hata tukiongea na yeye na asichange, utafanya nini? Utakaa hapa sasa usiku na depression so. So kwanza uset mind yako, you are ready for anything. 'Cause sitataka kusema ama ni judge venye yeye mwenyewe atasema, but nitajaribu. But ningetaka kwanza ujaribu kumwelezea kuna mama mlikuwa mnaongea na yeye na ni YouTuber. Inaweza make sense.
Lakini unaona yaani naweza jaribu, lakini it's good we mwenyewe umapproach kwanza.
Ni muapproach.
Umapproach ukiwa wewe. Yeah.
Hata najua viewers watanisaidia na wanipatie mwelekeo wa hii kitu, kwa sababu sasa hata mimi kuna sometimes mambo zingine unasikianga ni kama zinakushinda nguvu, but naamini Mungu atatupatia suluhisho na tutatengeneza njia, si ndio?
Yeah.
Yeah, kwa sababu sasa hatujui alichange kwa nini, anafanya hivi kwa sababu ya nini. So I try my best. At least nikiona hii boma imesimama, that is the thing that can make me happy. So nataka tu kuwe strong, just be strong. Mungu ataingilia, anajua unapenda boma yako, unapenda mtoto wako na unapenda bwana yako. So acha tuaminie Mungu na pia uwe pia mwombezi. Unapiga magoti, unaongea na Mungu, ni kwa sababu yale mimi siwezi kufanya, Mungu anaweza fanya. Sawa sawa.
Yeah.
So I'll try my best na tutaona result ni gani, na si tutaelezea viewers pia.
Sawa.
Kama hatakuwa wazimu kwa sababu ya kupost, so tutaelezea viewers. Lakini akiona na asikie hataki ikuwe onea, tutajua venye tutafanya. So guys, nataka tu mnisaidie kwa comment zenyu, mniambie, mnielekeze tu kwa sababu mambo zingine ni ngumu, but you have to work. Ni kwa sababu niliwaambia kila siku inakuanga na sababu yake, na maybe Mungu kuniamsha leo aliniamsha kwa sababu ya huyu msichana. So tutafute njia tuone venye tutaweza kufikia huyo kijana, na kwa sababu mi ni mzazi, ninajua atanisikiza. Nikiomba Mungu ninaamini mambo itakuwa sawa. So muendelee kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kufollow, kuview, kulike and all that. May God bless you. Have a nice day. I love you, I love you, I love you guys.